Nisomee Zaburi 19:14. Zaburi 19:14 na Luka 18:1. Nataka tuingie kwenye maombi kwa dakika chache. Uko tayari kuomba?
Yes.
Kama uko tayari kuomba nipungie mkono namna hii.
Zaburi 19:14.
Aha.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako,
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako,
E Bwana mwamba wangu Na Mwokozi wangu.
E Bwana mwamba wangu. Maneno ya kinywa changu.
Yes.
Inua mkono wangu juu, sema kila ninachokitamka.
Kila ninachokitamka.
Watazamaji wangu, tupo wakati wa maombi, unaweza ukaomba pamoja na sisi. Fanya tu unavyotuona tunafanya. Madam TV yako iko on, unasikiliza, wewe fanya. Nikisema piga makofi, piga, omba, tangaza tu. Uko pamoja na sisi kwenye ibada. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e mwamba wangu na mwokozi wangu.
Amen.
Kile ambacho unakitamka Mungu atakibadilisha na itakuwa wimbo mpya katika maisha yako.
Amen.
Sidhani kama mina yako imeanza kuregea.
Amen.
Kile ambacho unakitamka ni utunzi katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Kwa ajili ya kile unachokwenda kukipata.
Amen.
Maombi yetu yanaitwa 2024 Bwana ataniinua juu sana.
Amen.
Nami nitauimba wimbo mpya bila likizo.
Oh, amen.
Katika nchi ya walio hai.
Amen.
Lazima nisepe na changu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Haleluya watoto wa baba.
Amen.
Haleluya watoto wa baba.
Amen.
Mawazo yangu, unawaza nini? Nilikwambia huwezi ukawaza usichokiona na huwezi ukakiona usichokiwaza.
Yes.
Je, unawaza ya kwamba wewe ni wa kushindwa kwenye hayo magonjwa? Au je, ndani ya magonjwa yako, je, unawaza kushinda?
Amen.
Wangapi wanawaza kushinda?
Amen.
Mawazo ya moyo wangu na yapata kibali wapi?
Mbele zako.
Manake kile unachowaza ndicho Mungu atakapojitokeza kuleta wokovu kwayo.
Amen.
Wangapi wanawaza kuwa wafanyabiashara?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanawaza kwamba katika mazingira ya machafuko kwenye ndoa, mawazo yako ni kwamba kwa mkono wa nabii ndoa itakuwa na amani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga kelele, sema mawazo ya moyo wangu
Mawazo ya moyo wangu
na yapate kibali wapi?
Mbele
Mbele zako. Nini? Maneno ya kinywa. Maneno ya nini?
Ya kinywa changu.
Aya, nisomee na wewe nifungulie Zaburi 45:1. Luka.
Luka 18.
Aya, wewe fungua Zaburi.
Akawaambia mfano.
Akawaambia mfano
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Imetupasa kuomba kidogo.
Hapana, siku zote.
Inua mkono wako juu, sema nitaomba siku zote.
Nitaomba siku zote.
Sema fire.
Fire.
Naye akasema, Yesu akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku Inaendelea.
zote. Yes. Wala wasikate tamaa.
Wala msikate tamaa. Piga kelele, sema sitakata tamaa.
Sitakata tamaa.
Waswahili wanasema hivi, ukiona usiku umeendelea sana, ujue alfajiri imefanya nini?
Imekaribia.
Leo upo katikati ya mateso.
Yes sir.
Upo katikati ya kuona vitu haviendi.
Yes.
Baba anataka akutoe katikati ya vitu kutokwenda, vitu vianze kwenda.
Amen.
Kosa kubwa utakalofanya, niangalie, kosa kubwa utakalofanya ni wewe kukata tamaa na kuacha ibada, kuacha kuomba.
Oh, yes.
Akamwambia imewapasa kumwomba Mungu nini?
Siku
Siku zote. Inua mikono yako juu, sema nitamwomba Mungu siku zote.
Nitamwomba Mungu siku zote.
Hivi naongea na watoto wa baba ndani ya nyumba.
Yes, sniper.
Wala usikate nini?
Tamaa.
Kukata tamaa ni adui wa imani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Niliwahi kuwafundisha hapa. Niliwahi kuwafundisha hapa. Iwe ni kwenye huduma, iwe kwenye familia, iwe kwenye biashara, iwe kwenye afya, iwe kwenye ndoa. Ndio maana Yesu alisema hivi, mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako, utuepushe na ule muovu. Yaani utuondoe kwa ule wakati mbaya unaokuja mbele.
Yes.
Sawa?
Amen.
Kila moja ana wakati mbaya mbele. Ndio maana jana aliyekuwa na afya leo ni mgonjwa.
Yes, sir.
Manake kuna wakati mbaya. Sasa unapofika kwenye wakati wako mbaya, Maombi yako yaliyojaza kibaba
Oh, yes.
Yes.
yatategua wakati mbaya, ubaya hautadumu kwako.
Yes, sir.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja ana mnyang'anyi kwenye maisha yake.
Yes, sir.
Yesu anasema na yule mtu alikuwa anapita, alafu mara ghafla akaangukia kwenye mkono wa mnyang'anyi. Mwingine unyang'anyi wako ni kukosa pesa.
Oh, yes.
Mwingine mnyang'anyi wako ni mchawi.
Yes, sir.
Mwingine mnyang'anyi wako ni utajaribu ndoa yako.
Yes. Hey.
Nataka mnyang'anyi wako afe katika jina la Yesu.
Amen.
Usichoke kuomba, omba bila kukata Inua mikono yako juu, sema nitaomba bila kukata tamaa.
tamaa. Nitaomba bila kukata tamaa.
Sema fire, mtoto wa baba.
Fire.
Fire. Fire.
Maadamu yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi, sisi watoto wa Gathering of Eagles
Yes.
Yes, sir.
tutaomba bila kukata Na muda wowote unapoingia kwenye maombi, umetangaza vita.
tamaa. Yes, sir. Oh, yes.
Shetani hapaki shadow.
Oh, yes.
Geukia jirani yako mwambie shetani hapakagi wanja.
Shetani hapakagi uwanja.
Mshitikise bega mwambie yule jamaa ni mwamba.
Yule jamaa ni mwamba.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Ndio maana watu wanavyomkemea. Huwezi ukamwambia unajua shetani akwamba toka. Hawezi akatoka.
Yes.
Wewe kitu kidogo tu kimekuja, umeacha ibada. Wakati unaingia kwenye maombi makubwa kama haya, hata kwenye huduma, sema amina.
Yes. Amen.
Kuna vita vipo katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Mishale imetikiswa. Tukiregea tu kidogo tumeumia. Tukikaza tumetoboa.
Amen.
Tunakaza tutatoboa.
Amen.
Walioruka juu wapokee neema kutoboa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie udogo uliokuzunguka.
Yes.
Kwani kama ulikuwa na pesa, kama ulikuwa na pesa, leo hauna pesa.
Yes. Yes.
Si upambane uwe na pesa.
Amen.
Unaangalia tu unamezwa na mazingira ya kutokuwa na pesa.
No. No.
No. Kama ulikuwa una afya, leo wamekuchomekea magonjwa.
Yes.
Usikae na magonjwa yao.
Yes.
Tafuta afya ya kwanza uliokuwa nao, Mungu akupe kama Ayubu.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Inua mkono wako juu, sema wimbo mpya.
Wimbo mpya.
Wewe unapoongea ongea kama kamanda huko jeshini, sema wimbo mpya.
Wimbo mpya.
Hivi naongea na makamanda ndani ya nyumba.
Yes sir.
Makamanda.
Hey.
Sema fire.
Fire.
Hiyo ngoma inaeleweka bwana.
Yes.
Mabadiliko kwenye familia yako hamtaleta mkiwa pamoja, wewe, dada zako, kaka zako, never. Mungu anamuinua Yusufu moja katikati ya katikati ya watoto 12.
Oh yes.
Daudi anakuwa moja tu kwenye familia.
Oh yes.
Katikati ya watoto karibia 8 za mzee Yese.
Amen.
Gideoni anakuwa peke yake kwenye familia.
Yes.
Nataka nikugeuze uwe Gideoni wa familia.
Amen.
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 Omba bila kukata tamaa.
Yes.
Amen.
Ni msimu wa maombi.
Yes.
Acha tuombe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wewe unatarajia leo ukiomba utoke hapa uende ukapate mtaji. Yaani unapoingia kwenye maombi usitarajie kupata majibu kirahisi.
Yes sir.
Sawa?
Amen.
Hata Yesu hakupata majibu kirahisi.
Amen.
Mwanaume kawa siku 40 mlimani. Hata Musa akawa kwenye maombi siku 40. Angalia mwanaume alivyoshuka. Kitu cha kwanza alichokutana nacho, alikuta watu wanamwabudu shetani. Watu wameacha kumwabudu Mungu.
Yes.
Na mwanaume amekuwepo mlimani siku ngapi?
40.
40. Good 40 days.
Yes.
Wewe unataka uombe tu, baba amesema damka pesa, ukitoka hapa uende ukawapate pesa. Tena mimi nakwambia ukweli, kama hutaki usiombe, kaa chini, sema amina. Hata kama kuna mtu alikuahidi pesa, baada ya maombi utamkuta yule mtu amepotea. Usiache kuomba, kazana kuomba, maana Mungu atamrudisha kwa upepo wa kisulisuli.
Oh yes.
Hivi naongea
Amen.
ndani ya nyumba.
Amen.
Rusha mguu, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking to us.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Naye akawaambia msiache kuomba.
Oh yes.
Ombeni bila kukata Maana yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi.
tamaa. Amen.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako.
Yes sir. Wangu Yes.
Omba kibali.
Yes sir.
Kazana kuomba zaidi ulivyokuwa naomba ya kwanza.
Yes.
Unaweza ukawa unamwombea mume wako, Umeona siku mbili tatu uso wako umegeuka, hakutaki, hakupendi tena. Sasa unapoingia kwenye maombi ndio hata simu hapokei, hata ukirudi nyumbani hakusalimii, hata nini na nini na nini, kitu ambacho anakuambia wewe na ulokole ulokole wako, ulokole, na wewe mwambie na wewe na pombe pombe zako wewe. Usiseme, sema mimi nakutania, sema mimi na mwanaume akiwa anaongea unashuka, unanyenyekea, mwache aongee pumba zake zote, we muombe tu samahani.
Oh yes. Yes.
Kesho beba Biblia, njoo tumkamate. Sema amina, kubalishikie.
Amen.
Ukiregeza tu ukaacha kuomba, huyo mume wanamchukua. Kama usingeomba wangemchukua.
Yes.
Umeanza kuomba, ukiacha watamchukua.
Amen.
Amen.
Lakini ukikaza, mume wako ni mume wako, hakuna atakayeondoka naye.
Oh yes.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Yes, sir.
Hivi ngoja nikuulize, wewe unamkatia Mungu tamaa? Ha? Yaani unakuja kwa Mungu alafu unafika sehemu unakata tamaa. Sasa ukimkatia Mungu tamaa, nini ambacho kitakupa matumaini na uzuri kwenye maisha yako?
Oh yes.
Tuongee tu ukweli. Unakataa kuja ibadani eti kwa kuwa hujapata majibu. Tujiulize, nani alikuambia Mungu aliniandikia tarehe ya kukupa majibu? Maana hata mimi mwenyewe ya kwangu nayangoja kwa Mungu. Mnadhani mimi ni nabii sasa napewa tu? Ninapokuhudumia kwa nguvu na kuingiza kwenye maombi na pasua madhabahu, ndio namiza kwangu zinaachiliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni mwenzangu na mimi tupo kumngojea Bwana. Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Yes, sir.
Hajasema washirika wanamngojea Bwana wala nabii.
Oh yes.
Mimi namngojea Bwana na wewe unamngojea Bwana.
Amen.
Amen.
Kila siku kwa kadiri tunavyopiga ndio tunavyosogelea hatima zetu.
Oh yes.
Yes.
Unaona hawataki hao watu, hawataki hao watu.
Fire, yeah.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nitaomba bila kukata tamaa.
Nitaomba bila kukata tamaa.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Haya, tunaimba wimbo mpya. Nilikwambia wimbo ni celebration. Wimbo ni kicheko. Wimbo ni mashangilio. Wimbo ni rhythm. Ha? Ni ala iliyotengenezwa maalum kwa kusudi maalum kwa ajili ya mtu maalum kwa wakati fulani. Wimbo unakuja kwa ajili ya wakati fulani.
Oh yes.
Wakati wa ndoa hatuimbi nyimbo za kifamilia, tunaimba nyimbo za mapenzi, si ndio eh?
Amen.
Ha?
Amen.
Tukiwa na baba na mama tunaimba nyimbo za familia, si ndio?
Yes, sir. Amen.
Ya, watu hawataka kunielewa.
Amen.
Haujawahi kusikia kwenye harusi kule nyimbo nyingi zinazopigwa hata za gospel zinaendaenda kwenye upande wa mapenzi mapenzi.
Yes. Yes.
Ha?
Yes.
Wakati wa njaa tunaimba nyimbo za shiba ile ituinue imani kwenda kushiba.
Oh yes.
Amen.
Niliwaambia kuna mwamba nampenda. Kuna mwamba mmoja nampenda. Anaitwa Jose Chameleone. Sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Amen.
Huyo ni mwanamuziki, mimi nampenda kishenzi.
Yes.
Mimi ni mwanamuziki.
Amen.
Kwa hiyo mimi najua muziki. Sema mimi.
Amen.
Achana hivi sijui vya kubanabana pua hivi vya kusisitiza ushoga. Yule mwanaume anaimba vitu vya kijamii. Anasema rafiki yangu alikuja nyumbani akaniambia shida fulani.
Yes.
Analia na anajiuliza sasa atafanya nini? Mume amemwacha, marafiki wamemtenga. Yeye akamwambia acha kulia. Sawa eh?
Ndio.
Hebu nyamaza, Mungu anakuona. Anamuinua rafiki yake moyo, anamwambia mtazame Mungu, maana Mungu ndiye mwenye majibu.
Amen.
Oh yes.
Nimekuja kwako rafiki yangu kukuinua moyo katikati ya kile kinachokuliza.
Oh yes. Yes.
Mtazame Mungu, acha kulia.
Amen.
Amen.
Ondoka tupambane.
Oh yes.
Amen.
Unaweza ukaimba na mimi?
Ah. Ah.
Rafiki yangu alikuja nyumbani kunielezea shida fulani, atalifukuzwa kazini na hajui atafanya nini. Mke wake amemtoroka, rafiki zake wanamcheka, shida amepata nyingi, amechoka, dunia anajuta. Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali.
Inua mikono juu. Geukia jirani yako mwambie
Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali.
Haya, twende beti la pili.
Maisha mwendo ni pole, ukipata shida leo usikonde. Wengi wako kama wewe, usijali, acha kulia, ati maisha makali. Tizama kwanza uone kesho, usikonde, uwape kichekesho. Maisha itakuwa na matatizo, muombe Mungu atakupa uwezo. Acha kulia shida za dunia,
Mwambie rafiki yako.
hebu tulia, Mungu anakujali pia. Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia.
Twende beti la tatu.
Shida usifikirie uko nazo peke yako, labda Mungu anakuletea kesho. Huwezi jua kama leo sio yako. Kwa hiyo masikini usikonde, labda kesho utapata. Mungu alipanga maisha kakarata, tunapanga na yeye anapanga. Shida za dunia ninakwambia, acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia.
Hebu kamata. Kamata. Hebu niambie ukweli. Ulivyokuwa umwambie rafiki yako na ulivyokuwa unaambiwa, umejisikiaje?
Nimejisikia faraja.
Burudani.
Imani imeinuliwa, haijainuliwa?
Imeinuliwa.
Imeinuliwa.
Angalia beti la kwanza anavyoongea.
Yes.
Angalia beti la pili anavyoongea. Beti la tatu anakamilisha na kusema hivi, shida hizo unazopitia usidhani uko peke yako.
Yes.
Yes.
Umeelewa vizuri nachoongea?
Amen.
Amen.
Kila mmoja anapitia za kwake.
Yes.
Lakini neno usikonde ndio hii neno hapa. Neno usikonde. Nani amesoma Luka? Luka nani amesoma? Luka ngapi?
18.
Haya, rudia. Neno usikonde ambao uko kwenye wimbo huu. Naona nitazama bado niko rohoni vile vile na naenda kutabiri na kuponya.
Amen.
Ninyi mnadhani hizi nyimbo zipo za huu ni wimbo wa maombi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wakati nalia maisha yamenipiga, huu wimbo ulinivusha.
Amen.
Usilie tena, Mungu anakutazama.
Amen.
Kwani ninyi mnamtaka Mungu yupi?
Yes.
Si huyu amemzungumzia Mungu wa mbinguni?
Amen.
Amen.
Ha?
Amen.
Hajazungumzia miungu.
Yes.
Amezungumzia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Oh yes.
Amen.
Peke yake ndiye ana uwezo wa kuleta majibu katikati ya matatizo yako.
Oh yes.
Oh yes.
Geukia jirani yako mwambie acha kulia man.
Acha kulia.
Acha kulia man.
Mwambie usikonde, usikonde.
Usikonde, usikonde.
Usikonde, usikonde.
Geukia wa pili mwambie kwa hiyo usikonde.
Kwa hiyo sikonde.
Kwa hiyo usikonde.
Hebu soma. Anasemaje?
Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Haya, akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
wala wasikate tamaa.
Hilo neno usikate tamaa ndio mwandishi huyu Jose anatumia, anasema usikonde. Hao watu hawataki kunielewa.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema sitakata tamaa mpaka vitu vionekane.
Sitakata tamaa mpaka vitu
Sitakata tamaa mpaka vitu vionekane.
Mpaka vitu vionekane.
vionekane.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes.
Yes, Nabii.
Yes sir.
Hata ukiona mambo ni magumu, nimekuombea na daktari amesema huu ugonjwa bado upo, usikate tamaa.
Yes. Oh yes. Amen.
Ujue yule Mungu aliyewaponya wengine kwa mkono wa nabii atauondoa mlima huu kwako.
Amen.
Amen.
Hivi ninaongea na mtu mmoja hapa.
Yes sir.
Yes.
Ha?
Amen.
Yes, sir.
Hizo shida usidhani uko nazo peke yako.
Amen.
Wewe unapanga, maadui zako wanapanga.
Yes.
Sisi tunakuja kwa Mungu apindue na kupangua mipango yao.
Oh yes.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema nitaimba wimbo mpya.
Nitaimba wimbo mpya.
Nitaimba wimbo mpya.
Bado mnanijua niko rohoni, si ndio eh?
Yes.
Ndio Baba.
Ha?
Amen.
Napiga wimbo wowote na ujisikia madam roho ananiambia kupiga.
Oh yes.
Amen.
Sema fire.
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 Eh. Hivi naongea na watu hapa ndani ya nyumba.
Oh yes.
Amen.
Pokea neema ya maombi yako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea.
Sema fire.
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 Nisikilize. Uadui mkubwa ni watu wanaoomba na wanaregea.
Yes.
Amen.
Yes.
Tuna maombi ya kutunga wimbo mpya.
Oh yes.
Amen.
Kila ambacho nakiona kama twiga na kila ambacho nakikimbilia kama tai, hicho ndicho kitakachozalisha kesho yako iliyo nzuri.
Yes. Amen.
Amen.
Watoto wa baba, njooni tuombe, njooni tuombe Bwana.
Yes sir.
Njoo tumlilie Mungu.
Oh yes.
Oh yes.
Njoo tumtangaze Mungu katikati ya shida.
Oh yes.
Yes sir.
Hebu nisomee hiyo Zaburi halafu tuingie kwenye maombi kwa dakika tatu. Anasemaje Zaburi 45:1?
Zaburi ya 45:1.
Anasemaje?
Moyo wangu umefurika kwa neno jema.
Moyo wangu umefurika kwa majibu ya maombi.
Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme.
Mimi nasema ambayo nimemfanyia Mungu, si ambayo Mungu amenifanyia.
Yes.
Mungu anadaiwa kupitia kile ambacho umekifanya.
Amen.
Nimetoa sadaka. Nimehudhuria ibada.
Yes.
Nimekuwa mwaminifu nyumbani mwako. Kama Ana alienda kwa Mungu akamwambia, sijawahi kuacha kutoa sadaka kumpindua Penina.
Yes.
Sijawahi kuacha kuja ibadani. Kila siku nipo kwenye maombi. Nataka uweze kunitendea. Mungu alimpa mtoto akumpa?
Alimpa Samueli.
Sasa kwa nini wewe Mungu asikupe?
Amen.
Endelea kusoma.
Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi.
Ngoja nikuulize. Ha? Hii ni kalamu.
Yes.
Ili iweze kuitwa kalamu, nini kinachosababisha iwe kalamu?
Wino.
Wino.
Wino. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wino ya kuandika ndoa yako haupo hapa.
Yes.
Mungu ameihamisha, ameweka kwenye ulimi wako.
Amen.
Hawataki sasa.
Amen.
Oh, yes.
Hawataki.
Yes, sir.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
We anza kuandika kiwanja. Mimi naandikaga vitu kabla vijatokea. Nimejifunza uchizi wa Ibrahimu.
Amen.
Ibrahimu anatushangilia kabla hajatuona.
Yes.
Biblia inasema kwenye Warumi ya kwamba baada ya kutushangilia kwa imani, alimshangilia Isaka kabla hajamuona Isaka.
Yes.
Mungu akamhesabia haki kabla hajapewa.
Amen.
Utashangilia biashara yako na kuiona kwa imani, na Mungu atangulia kukupa katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa?
Yes, sir.
Hii ni huduma ya maelfu kwa maelfu.
Amen.
Ni maelfu kwa maelfu.
Amen.
Sema fire nisikie mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Usiangalie mazingira kwamba leo tupo kwenye wakati wa kupambana.
Yes.
Ni wakati ambao ukirudisha mguu nyuma hivi umepigwa. Ni wakati wa songa songa songa, na anakuja na sisi tunaenda.
Yes.
Tutakutana kokote na popote, tutafanya lolote.
Oh, yes.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes.
Ulimi wangu ni kwa kalamu ya mwandishi
mstadi.
Mstadi. Sawa?
Yes.
Amen.
Ulimi wangu ni kalamu ya nini?
Mwandishi mstadi.
Ulimi wangu ni kalamu ya nini?
Mwandishi mstadi.
Unaandika wimbo wako Kwamba 2024 nitaimba wimbo wa ndoa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
2024 nitajenga nyumba.
Amen.
Na unapoandika useme mbona mwaka huu niliandika haijatokea. Andika tena, andika na kuandika na kuandika.
Amen.
Andika vitu mpaka viandikike.
Oh, yes.
Uko tayari?
Yes, sir.
Umenielewa kidogo au kwa wingi?
Sana.
Ah?
Sana.
Tuna maombi ya kuimba wimbo mpya. Sema amen.
Amen.
Kila siku saa 9 za jioni.
Amen.
Watoto wa Gathering of Eagles, wageni na wenyeji wote tunakutana madhabahuni.
Yes.
Kama Waswahili walisema swali kabla
ya kuswaliwa.
Wewe subiri tu wakuswalie kwanza. Ndio uje hapa sura imekaa kama sura ya trekta. Sema amina.
Amen.
Waharibu kabla hawajakuharibu. Kama wakipanda kwenye ngazi wapandie huko huko.
Amen.
Wanasema eti aliye juu mngoje chini, utamgoja mchawi? Ha? Aliye juu mpandie huko huko, kama mnadondoka rudiage wote. Sema amina.
Oh, yes.
Hivi mimi hivi mtu yuko juu yako alafu unamgoja hapa akikunyea? Wewe ni chizi nini? Ndio ukija kumwambia acha uchizi wewe.
Acha uchizi wewe.
Mwambie mpandie shangazi yako huko huko aliko.
Pandie shangazi yako huko huko aliko.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Amen.
Hii ngoma mwanangu tunapanda wenyewe kama Yakobo. Yakobo niangalie alipolala pale Betheli, alipoinua macho katika ulimwengu wa kiroho akaona ngazi imesimamishwa toka juu mpaka chini. Yakobo kazi yake ni kupanda.
Yes.
Nataka upande kwenye biashara yako.
Amen.
Walioruka juu wapande kwenye ndoa zao.
Amen.
Hey!
Hey!
Piga kelele, sema mimi ni mtu mwenye heri.
Mimi ni mtu mwenye heri.
Sasa napokuambia uombe, mimi sikubembelezi.
Yes. Amen.
Unajua shida ni za kwenu, umaskini wa kwenu, mimi napambana tu. Ukifungua moyo. Ninapomaliza ili tuombe kwa dakika chache. Mimi napenda maombi zaidi ya vitu vingine.
Amen.
Maombi na kutoa sadaka. That is my life. Sema amen.
Amen.
Maombi ni mazungumzo na Mungu. Na maombi ni lugha katika ulimwengu wa kiroho. Ni kumwomba Mungu atutimizie mahitaji yetu au mahitaji ya watu wengine katika familia na jamii inayotuzunguka. Maombi ni kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu, ni kujiweka juu na kujiweka wakfu kwa Mungu ya kwamba mimi peke yangu nastahili kutendewa. Usidhani kwamba kuna mtu atakuweka juu, jiweke mwenyewe kupitia maombi. Haleluya.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Ikiwa nataka tuombe bila kukata tamaa, ni kwa sababu unataka majibu. Anayetaka kuomba bila kukata tamaa ni kwa sababu anataka majibu. Na Mungu amesema ombeni bila kukata tamaa, manake yeye anataka atujibu. Unapokata tamaa tu umefunga mlango. Usiniambie mbona mwaka jana tuliomba. Pengine wewe ndio ulituletea usiku. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Tuache tuombe. Mashaka mashaka yako ndio unatucheleweshea mambo yetu. Geukia jirani yako mwambie ondoa mashaka.
Ondoa mashaka.
Shetani atajaribu kukuzuia kwa namna yoyote usiombe, kwa sababu maombi yanamzuia kufanya uharibifu kwetu. Shetani atakupiga kwa namna yoyote, kwenye wazo, kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye utendaji, kuja ibadani, kufanya vitu vyote ili usiombe. Zamani ilikuwa ikifika saa 9 mchungaji akitangaza maombi au nabii kufika saa 9 nasikia njaa ya kiwango cha lami ya kwenda Dodoma. Njaa. Njaa inakuja, mimi silagi maharage. Toka nilivyoacha nayo shuleni nilikataa. Lakini nilikuwa nikiwa kwenye maombi natamani hata maharage. Sema amina kubasikie.
Amen.
Shetani anajitahidi kutuzuia ili maombi yetu asimfikie Mungu, kwa sababu masikio ya Mungu si madogo hata asiweze kusikia. Anasema mkono wake sio mzito hata asiweze kuokoa, na masikio yake sio kiziwi hata asiweze kusikia. Napenda niwajulisha kwamba Mungu yuko hapa kusikia sauti yako.
Amen.
Yes.
Na whatever the case, whatever the need, is here to provide for you. Amen.
Amen.
Nadhani watu wengine hawaombi sana kwa sababu hawaelewi jinsi maombi yalivyo na nguvu ya kutenda kazi. Sawa?
Amen.
Tunapoomba tunafungua mlango. Tunafungua malango na mlango. Na Mungu anaingia katika matatizo yetu na katika hali zetu tulizonazo for the present, na anatutengenezea njia. Ndio unasikia Waswahili wanasema Mungu akufanyie wepesi. Si ndio?
Amen.
Mungu akufanyie nini?
Wepesi.
Wepesi.
Wepesi. Kwa hiyo Mungu anatuletea wepesi kwa sababu sisi wenyewe tumefungua mlango wa Mungu kuingia.
Oh, yes.
Mlango ni maombi, ni kufungua mlango ili Mungu aingie atufanyie wepesi.
Yes, sir.
Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Maombi hutufanya kuwa washirika na Mungu na anatufanya kuwa mahusiano ya karibu sana na Mungu pamoja na Roho Mtakatifu. Omba bila kukoma. Hivi naongea na watu wanaonielewa au kuna watu wanatusikitika?
Amen.
Unapokabiliwa na kizuizi, badala ya kurudi nyuma kwa hofu, muombe Mungu akupe nguvu na ujasiri wa kwenda mbele ndani yake.
Oh, yes.
Jana usiku nilishtuka baada ya kumaliza kipindi, nikaingia kwenye mtandao. Wakati naomba, nilikuwa naomba maombi madogo tu ili nilale niwahi saa 9 ofisini. Kufungua tu, ilikuwa ni Global Television online. Nikakuta kuna mwigizaji ambaye mimi simjui, sijui anaitwa nani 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 Hasani. Wanaomba Watanzania wamchangie. Na wewe unaweza ukanisaidia kama umeona habari. Wanaomba Watanzania wamchangie kwa sababu amefanyiwa operation mara 21. Na sasa hivi mavi inatoka yenyewe. Kuna mtu ameona habari kama hiyo? Ni nani yule? Anaitwa nani nani Hasani somebody? Hawa Hasani. Mimi sifuatiliage habari za Hawa. Sema amina. Hivi naongea na mtu mmoja hapo. Kilichozaliwa kwa roho ni Mara ya kwanza mara 10, mara ya 15, mara ya 20, mara ya 21.
roho.
Alafu matibabu ya mara operation zote 21, utapata wapi hela ya kutibiwa? Anaomba watu wamchangie. Na ukiwa na shida ndio utajua dunia una mzunguko. Utakuta hata mwanaume aliyekuwa anamwambia I love you alishamkimbiaga zamani, ameblock na namba. Mungu akupe watu ambao hawatakukimbia.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Amen.
Sasa mimi nawaambia huyo, mleteni kwangu. Atajua kwamba yuko nabii Tanzania.
Amen.
Oh yes.
Nasema kama mnanitazama au mnanitazama kupitia YouTube au Facebook, mleteni kwangu.
Yes.
Mtajua kwamba naitwa The Sniper One Flash Rad, nagusa kijanja.
Oh, yes.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Nafuta operation yoyote waliyokufanyia katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema nitaomba bila kukata tamaa.
Nitaomba bila kukata tamaa.
Kamata kiuno, sema shit man.
Shit man.
Am I talking to somebody?
Yes.
Tatizo lako ni hutaki kufuata kanuni za kiroho.
Yes.
Baba, mama, kanuni za kiroho ziko wazi. Namba moja ni imani yako kwa Mungu na imani yako kwa madhabahu na imani yako kwa nabii wako.
Amen.
Utakuta unakuja hapo uniamini mimi. Na Mungu alivyonijalia nilivyo msela, siaminiki. Sema amina kumesikia.
Amen.
Wanaoniamini wanafanikiwa.
Yes.
Amen.
Sasa usiponiamini mimi, gari yako ninayo mimi.
Amen.
Afya yako haiko mbinguni.
Yes.
Muaminini Mungu mtathibitika. Waaminini manabii mtafanikiwa. Mafanikio yako yako mbinguni, alishaletwa hapa.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yes.
Mwingine anakuja hapa, hamwamini Mungu hata kidogo. Anamwamini nabii tu. Wewe ni chizi nini? Usiniamini mimi. Mimi Mungu yuko ndani yangu na ananituma kuja kukupa. Muamini kwanza Mungu, je, uniamini, amini madhabahu utapokea.
Amen.
Mimi sina nguvu ya kukuponya Bwana.
Yes.
Yuko Mungu ndani yangu aponyaye.
Amen.
Na leo atakuponya magonjwa yako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Bebe mama yako.
Yes sir.
Beba kaka zako.
Oh yes.
Mtazamaji wangu, beba ndugu zako.
Amen.
Beba jamii yako, beba watoto wa dada zako.
Yes.
Kimzazi mzuri wewe, hata kama hujazaa ni mzazi utakuja kuzaa.
Amen.
Mzazi ni mzuri, hapendi kuona uharibifu unatokea katika familia.
Oh yes.
Ukiweka hazina kwa ajili ya ndugu zako, Mungu ataweka hazina kwa ajili yako.
Amen.
Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi
mstadi.
Sema amina.
Amen.
Uko tayari kuandika vitu kwa dakika 5?
Niko tayari.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini kwamba Mungu wa Makondeko anayefufua wafu na kuponya kansa?
Yes sir.
Atanipa pesa nikiongea habari za pesa.
Oh yes.